Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man.
Sisi pamoja na malaika na malaika wako, pamoja na viti vya enzi na milki, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Utakaotukuka na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba Ee Bwana, umpokee huyu mama yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele.
Tembee mikononi mwa watu ambao wamejipanga.
Mwaka 1952 katika kijiji cha Mruia, kata ya Uru Mashariki, akiwa mtoto wa kwanza kati ya watoto 12 wa marehemu Mzee Leoni Juliani Chua na Mama Benedikta Agusti Temba. Sakramenti Takatifu. Ubatizo. Mama alibatizwa mnamo tarehe 8 mwezi wa 7 1952 katika parokia ya Kishumundu. Ekaristi Takatifu. Mama alipata Ekaristi Takatifu mwaka 1963. Kipaimara. Mama alipata kipaimara mwaka 1963. Ndoa. Mama alifunga ndoa takatifu na Bwana Dominic Maximilian Shayo mnamo tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 1990 katika parokia ya Msimbazi, Dar es Salaam. Elimu. Mwaka 1961 hadi 1967 elimu ya msingi, shule ya msingi Materuni, kata ya Uru Mashariki, Moshi. Mwaka 1970 hadi 1971 cheti cha ualimu, Chuo cha Elimu ya Taifa Tosamaganga, Iringa. Mwaka 1983 hadi 1984 elimu ya makumbusho, Makumbusho ya Nairobi, Kenya. Mwaka 1985 elimu ya sekondari A level, shule ya sekondari ya Arusha. Mwaka 1988 hadi 1990 stashahada ya juu ya elimu ya watu wazima, Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, Dar es Salaam. Mwaka 2004 cheti cha elimu ya makumbusho, Jumuiya ya Madola, Canada. Mwaka 2005 stashahada ya uzamili katika makumbusho ya uhifadhi wa urithi wetu, Chuo Kikuu cha Western Cape na makumbusho ya Robben Island, Afrika Kusini. Kazi. Mwaka 1972 hadi 1973 mwalimu shule ya msingi Weruweru, Moshi Vijijini. Mwaka 1973 hadi 1974 mwalimu shule ya msingi Mkoshashu Hai. Mwaka 1975 hadi 1977 mwalimu wa shule ya msingi ya ufundi Maringeni, Moshi Vijijini. Mwaka 1978 hadi 1990 aliajiriwa Makumbusho ya Taifa kama afisa elimu mwandamizi makumbusho katika makumbusho ya Azimio la Arusha. Mwaka 1991 hadi 2013 alifanya kazi katika Makumbusho ya Taifa, Dar es Salaam. Alikuwa ni mwanamke wa kwanza Mtanzania msomi kuajiriwa katika Shirika la Makumbusho ya Taifa.
Kwa niaba ya Chama cha Wafanyabiashara wenye Viwanda na Kilimo, Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture, ambacho Bwana Octavian ndio kaimu rais wa nchi nzima ya Tanzania, tunaomba tutoe pole kubwa sana kwa familia. Wengi wameshasema, lakini nachosema ni kwamba mama ameondoka wakati ndio anahitajika kuliko siku zozote. Mama ni wa muhimu, mama anatoa faraja, mama anatia moyo. Lakini naomba familia Muweze kuamini kwamba mapenzi ya Mungu hayana makosa. Kwa niaba ya Chama cha Wafanyabiashara nimeambatana mkurugenzi mtendaji wa nchi nzima pamoja na wenyeviti wa mikoa, naomba msimame.
Shirima, basi tunafuata utaratibu huo kwamba tutaendelea na
Ninasimama hapa kuwakilisha bodi ya wakurugenzi ya Tanzania Private Sector Foundation ama TPSF, ama taasisi ambayo inawakilisha sekta binafsi nchini Tanzania, ambapo kaka yetu Octaviani Mshiu ni mkurugenzi mwenzetu. Ninasimama hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na wakurugenzi wenzangu kutoa pole sana kwa kaka yetu Mshiu pamoja na familia yote, ndugu jamaa na marafiki. Tulipokea taarifa za kuondokewa kwa mama wa mwenzetu kwa majonzi, na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa zawadi hii ya mama, kwa kuwa amekuwa sio faida tu kwa taifa bali kwa jamii. Tunaomba Bwana awape utulivu na amani, na tunaendelea kuwaombea neema ya Mungu iendelee kuwa na familia, watoto na jamaa yake. Utaratibu wetu wa rambirambi tutaufikisha kwa kaka yetu mkurugenzi mwenzetu Mshiu kule Dar es Salaam atakapokuwa amerudi, sawa sawa na taratibu zetu. Bwana